Mada imeanza.
Kulingana na mshirikishi wa polisi kaunti ya Kwale David Kosgei, polisi hao walikamatwa na maafisa wakuu wa polisi walioendesha operesheni eneo hilo katika vita dhidi ya ufisadi inayozingira idara ya polisi. Kosgei akiongeza kuwa uchunguzi unaendelea na kwamba pindi tu ripoti itakapokamilika, ripoti itakabidhiwa wakuu wa polisi kuchukua hatua ya kinidhamu.
Polisi hawaruhusiwi kuchukua hongo kutoka mtu yeyote. Kama police officer amepata huyo mtu na makosa, anastahili apeleke astakiwe.
Kwingineko, afisa mkuu wa bima ya afya ambaye amesimamishwa kazi kwa muda Geoffrey Mwangi na mkurugenzi wa fedha Wilbert Kurgat wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 baada ya kukanusha madai ya kuzuia uchunguzi dhidi ya ufisadi. Wawili hao pia waliagizwa na hakimu mkuu wa Nairobi Francis Andayi kuacha vyeti vyao vya usafiri na mahakama. Wakati huo huo, bodi ya NHIF imewasimamisha wawili hao kazi na kuwateua Nicodemus Odongo na Bernard Njenga kuchukua mahala pao.
You did not come here to preach. I did not come all the way from Japan to steal your money. We Japanese do not steal. We work for God, and you lie, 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 lie.
Hatimaye katika kaunti ya Bungoma, polisi wanachunguza kisa ambapo kasisi mmoja alimlaghai mhubiri wa Kijapan milioni 1.2 katika eneo bunge la Bumula. Benjamin Oruko alikamatwa baada ya mhubiri huyo Mjapan kupiga ripoti kwa polisi akidai kuwa Oruko aliyeonana naye kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook amekuwa akimuitisha fedha za kusaidia wasiojiweza katika jamii, fedha ambazo hakutumia kwa shughuli hiyo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.